Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa uko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah, ushajua form ni Mkenya TV.
Welcome to Mkenya TV Show 254, where we educate, we entertain, and the most important, we always learn.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka.
Karibu tena to another episode this Wednesday morning.
Kaa uko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah,
Tuko na Nadival, tuko na kijana kutoka wapi? Nadival, ulisema kijana anatoka wapi?
We, tusifike hapo.
Amesema tusimchomee picha.
Msichome, msichome.
But mi ni Luhya babe. Wacha wengine wamekataa
Yes.
Good.
tusiseme, wacha tuachane na.
Umeniita babe ama wewe ni Luhya babe?
Mi ndo Luhya babe, si wewe utakuwaje Luhya babe? Hey.
Nimefikiri like umeniita babe.
Ah ah.
Unasema mi ni Luhya babe.
Z, Luhya babe.
Oh, wewe ni Luhya babe. Oh.
Yes.
Amejiintroduce ama amekuintroduce?
Sasa hapa tunashangaa.
Aya, sawa sawa.
Huyo side nyingine ya kushoto tuko na nani?
I'm Jayden King.
Wewe ni king. King wa nini? Wewe ni king wa nini?
Wa mapenzi kama kawa kama dawa.
Manze, karibu tena to another episode. Manze, poleni sana wase walikuwa wananiuliza mbona last Saturday hatukushoot. Tukushoot kwa nini, Jayden?
Kaa uko unajua,
Wewe niambie.
Okay, last Saturday nilikuwa busy kidogo mambo na familia tu hivi.
unafaa ujue sai form ni, yeah,
Familia gani, Jayden, surely?
Familia yangu, si unajua?
Oh.
Unajua familia ni yani kuanzia kwa baba na sisi ni watoto wake. Sasa tulikuwa na family issues. So
Oh, pole.
So ni family gathering.
So mmesolve sasa kuko poa?
sikuwa ati ni issues, tulikuwa tu ni kukutana, unajua ni long time manze.
So ni family gathering.
Oh, gathering.
Yes, si issues.
Tulikuwa na mambo na nimesema kulikuwa tu na mambo na familia.
So it's called a family gathering.
Sikutaje. Good.
Anaitwa King Jayden mwenyewe, so
Unajua shule sikufika, niliachia class 7.
Hey.
Yeah.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka.
sawa, tuko na anaitwa King Jayden. So leo tutakuwa tutaangalia tu vitu zime happen. Manze, last week kuna vitu mob sana zilikuwa zime happen, nilitamani sana tuongele lakini hatukuweza kushoot.
Kaa uko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV.
Lakini Nadival alinitafuta, nikamwambia manze leo sitaweza kutokea, sikuwa na feel poa.
Sasa wewe ueleze viewers mbona hukuwa
Mimi sikuwa na feel poa, lakini Nadival alinitafuta.
Hebu ngoja kwanza, kuku yangu iko wapi juu unauzanga kuku? Hebu jimarket hapo unauzanga kuku, ulikuwa uniletee.
Nauzanga kuku lakini saizi zimepungua, saizi zimebaki siuzi. Kuku nitakuletea ni venyewe. Jana nilikuwa hosi, mtoto wangu siku ya feel poa. So nikatoka late, but ilikuwa nichinje nikiweke kwa deep freezer ndio nikuletee.
Oh.
Lakini next weekend ama kama utakamuku Tuesday, niambie tu asubuhi ndio upate ikiwa ready.
Tuesday niko nakuja tukae. Nasikia Mluya na kuku.
Kuna story inaendelea huku
Ni
Sawa.
mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni
Uluya ndo inanisumbua.
So wacha tuanze
YouTube channel gani na waka waka.
na kitu fulani ilikuwa imesemwa hapo hivyo online. Kuna huyu ex husband wa Brown Wauza ni ex husband wa nani? Wa anaitwanga nani? Vera Sidika ama hujui?
Vera Sidika, not Vera Sindika.
Ni Sidika, si Sindika.
Huyo mwanamke ana shape, ndio sababu nafuatilia story zake.
So bwanake alikuwa anasema if you don't have money as a man, at least be good in bed.
Hey.
In bed.
Yeah.
I knew that. I saw that
Ati
Mbona unaangalia kando bro?
coming.
usikie, you can't be both useless, eh? At both day and night you can't be useless.
Una feel unaonaje?
Si at least akue part moja ako sawa. Lakini kwani tutakula nini?
Nini?
Tutakula eh.
Sasa nani hapo kwa hiyo story, nani poa, ako poa in bed?
No, anasema as a man
Anasema as a man.
Okay.
wewe una pesa, si ndio? Hata kwa bed na uko down yani. Anasema ndio nasema at least kama una do, manze zungusha kiuno vizuri.
Sasa mbona ukose kila kitu? But unajua mimi upande wangu unaweza kosa do na ukose kuzungusha kiuno, but uko, you are working hard. Unajua nowadays we are not working hard in school. Unajua tulikuwa tunaambiwa ati work hard for your future. No, we are working hard now for our future. Sasa ukianza kutingiza kunengua viuno kufurahisha, usiwahi fanya kitu hii dunia kufurahisha mtu.
No bro, hajasema kunengua viuno kufurahisha mtu. Kunengua una
Sasa unaona
Amesema huwezi kuwa both useless. Huwezi kosa pesa na ukose pia nini uko.
ndio kuna wenye wanaweza kosa.
nini? Hebu fanya venye umefanya.
Tulia. Tulia, ngoja nikwambie Mkenya, tulia nikwambie, kuna mwenye anaweza kosa zote, but ako, unajua saa hizi tulia kwanza, ni mtu anatafuta future yake, unaona?
Kwani mtakula akili?
So tuseme msee anapiga, tulia, msee anapiga mjengo,
So unajitetea juu
Eh, anajitetea na kakitu.
tulia, ngoja kwanza, msee anapiga mjengo.
Na ni mzee mwenye anapiganga, unajua hizi mijengo kuna kuanga na ile wakati wa tunaitwanga sasa koroga.
Koroga.
Sasa mzee anatoka koroga na unataka ametoka pale koroga amekuwa akigeuza geuza kiuno huku akimwaga simiti na nini na nini, then unataka kuja kuwa good in bed.
Eh.
No.
Hey, kwa nini
Ni vigumu bana man bana.
Si
mtu
Ah, hiyo haiwezi.
ngumu.
wangu basi?
Si ngumu.
Hiyo haiwezi.
Ni akili.
You are okay.
Akili ikiwa fiti kitu naitandika kuitandika.
Yes.
Tulia, kitu ya kwanza
Unasikia hata
Hata kama una
kitu ya
nakubali.
pesa, tunasahau mambo ya pesa, tumefocus na huku kwingine.
Eh.
Ah, hapo hapana. Mimi hapo I can't agree.
Kwani wewe uko wapi?
I can't agree.
Wewe yuko poa hiyo side ama ni aje?
Mimi
Juu unatetea sana watu wa hiyo side.
man, mi hata sina. Oh ya bwana, tuache hiyo.
Huwezi kuwa both. Ndio maana nasema huwezi kuwa hauna kakitu na uko sawa huko.
Eh?
Lazima ubalance.
Sasa ona wewe unajua je si yuko sawa?
Either. Sasa si juu unaongea sana ukitetea hii side labda hayuko sawa.
Ah, bana sawa. Mimi hapo naweza tetea.
Uko sawa?
Mimi niko sawa lakini tulia.
Mbona unasema sauti ya chini? Uko sawa Jayden?
Lakini pesa ndio ana, lakini tuseme pesa ndio ana.
Wapi?
Eh?
Wapi?
Kwa kutafuta pesa. I'm good. Mimi by the way, mimi I cannot waste time kwa bed kufurahisha mwanamke.
Sawa. Eh.
That's all. Unajua hata tulia.
Hiyo siku waste time, hiyo ni kujibamba.
Do you know how long does a cheetah take?
Chita ni nini?
Cheetah, cheetah.
Oh, chita.
Cheetah mnyama, eh? Cheetah anachukuanga less than 5 seconds.
Kufanya nini?
Na ashaweka mimba. Unajua hizo mambo inaendaga hivyo.
Sasa wewe si chita, wewe ni binadamu.
Okay, oh, tulia.
Eh.
The main reason for that, for sex ni kwa less than, not hata
Chita inachukuanga 5 seconds bro.
Kwani ni kuku?
5 seconds.
Kwani wewe umewahi kuwa huko?
Naonanga Nadivala nafaa tulete hizo nini, yes, huwa anakuwa unafaa ulete hizo ni, it's true.
Kwani ni kuku? Oh, by the way, mi ni content.
Cheetah anachukuanga less than 5 seconds. So na si anachukua na si wanapata watoto. The main thing yenye cheetah anafanya ni kuwinda, kutafutia watoto chakula. Sio ati the main thing ya cheetah kufanya ni kukulana kwa nyumba. That's very stupidity.
Chita ikai kwa nyumba.
Ukikuwa na in your mind like ati kukulana ndio best thing in a relationship, so you are mad, my friend. You are getting mad.
We uja get point. Amesema as a man you can't be useless. Hauna pesa na hauko sawa huko.
Unaweza kosa pesa na tena unatafuta pesa.
Si ukikosa pesa uko sawa huko. Ah ah, unaweza kuwa umekosa pesa lakini uko sawa huko. Eh.
Hiyo mimi hapo sitaki.
Sawa, Nadival tusomee the next one. Huyu mse mtapigana naye mpaka kesho. Yeye yuko sawa hiyo side, ndio maana anatetea wasawa yuko side hiyo, yuko sawa hiyo side.
Ati when a man gets money, he will start a family, but when a lady gets money, she will get out of the family.
Tuanze na wewe. Ni ukweli.
Ina depend.
Hakuna cha kudepend hapo.
Ina depend.
Hakuna cha kudepend. Dema akishapatanga tu do hivi.
Mimi ina depend.
Yu wananga like huyu msee naweza ishi bila huyu msee, hakuna haja nikae na huyu msee.
Zi, ah ah, ndio maana nimekwambia ina depend.
Unaonanga hivi kanafanyanga siku hizi mimi najilipia bills.
Ah ah, huyo ni Aziza. Aziza ndo alisema she has her own money.
Sasa hiyo ndio tabia za wanawake.
Sasa ndo nakwambia ina depend penye umetoana na mtu. Huyo mtu kama amekuwa na wewe kama hauna doa amekusupport, ukiwa na pesa yako mbona umtoke? Huwezi mtoka.
Wacha ni
So huwezi toka msee mmetoka naye down.
Bora alikuwa ananisupport.
Shapata do. Kama hakuwa anakusupport lakini mlitoka down na yeye, utamtoka?
Eh. Eh, ah ah, sitamtoka, sitamtoka.
Sema ukweli na Dival.
Eh, sitamtoka, sitamtoka.
okay, unaona Mkenya kwa hiyo point ya Nadival, naweza add kwa hiyo point yake. Kwa out of 100% ya wasichana wako Kenya, wacha tuongelee Kenya. Only 0.1% can remain.
Ndio watakustay. Thank you.
Only 0.1, but 99.99%
Hapo na kuunga mkono leo. Leo nao unaongea point.
Ah, ah.
wata get out of that nini.
Na waishie
But
Mwanamke ni mtu mwenye huwa anafikiria na feelings.
sasa sita depend vile ndio maana
na hormones.
Ne.
nimewaambia it will depend vile ulikuwa unani treat kama sina do.
Oh.
If ulikuwa unani treat right kama sina do na sasa niko na do, mbona nitoke? Kama ulikuwa unani treat vibaya nitatoka mbio sana. But if you're treating me right na sasa niko na pesa yangu, I will stay.
Umaisikia hii kitu inasema Mkenya, umaisikia hii kitu inasemanga ukimlisha mbwa kwa siku 3 atakukumbuka
Umeget?
Atakukumbuka siku zote.
kwa siku zote. Na si wanasemanga sisi wanaume ni maumbwa.
Maumbwa.
Meaning that mwanaume ukimsaidia aomoke ni mtu mwenye atawahi kukumbuka sana. Unajua wasichana tulia.
Sio wote. Sio wote.
But 99.99%, only 0.1%.
99. Uongo.
Ndio wata remain.
Ndio, only 0.1% ndio watatoroka wanaume.
Generation ya sahi.
Wanaume.
Ndio watatoroka.
Lakini 99 watabaki.
Lakini 99% watabaki.
Uongo. Generation ya sahi nimekataa. Wanaume siku hizi very useless. Usinikule hapa.
We are not useless.
Wewe sema tu venye unataka kusema.
Wewe kwani wewe ni lele?
Mimi ukiniangalia ninakaa nikaa niko huko.
Si uko na mwanaume?
Sasa Sasa ndio nasema like Unaona like wanaume wengi, ngoja acha
Sasa yeye ni useless. Ni useless.
Ati Nadival ni lele.
nikwambie hiyo point.
Ah, ndio nimemuuliza sababu anasema wanaume ni useless.
Ah ah, nasema hiyo point cause kuna mwanaume ndio usikiangi mademu akisema ati kuna mwanaume utakuwa na yeye akiwa hana kakitu msupport, but the moment ameshika pesa anakuachanisha, anaenda anapata demu mwingine.
Sasa kwa sasa ina depending na tabia zako.
Mjasikia story kama hiyo?
Ina depending na tabia zako.
Ndo maana nakwambia hiyo, ndo maana point ya useless inaingililia hapo. Sijasema wote. Sasa kwa hiyo point ndo useless inaingililia.
Good.
Very few are faithful, like ukiwa na dem from scratch kama hauna kakitu.
Wewe unaonaje mimi si ya hanyi?
Faithful by ona hapo pa faithful anamaanisha nini? Ahanyi.
Si ndio?
As in, unaona awe sasa umeingia kwa Solomon, achana na Solomon.
Solomon alikuwa na mabibi wangapi? Tulia. Na si alienda mbinguni? Wana
Si tuko hapa story ya reality hapa kwa ground, achana na Solomon. Solomon ni juu alikuwa na pesa.
Solomon alikuwa na pesa.
Si alikuwa na pesa,
So mtu
Alitoa
alikuwa very, he was the richest man.
wapi?
Na alikuwa na wisdom. So yeye alikuwa anaweza manage hao wanawake wote wenye wanaume sahii wanaweza manage hata wanawake watatu.
Wanaume sasa.
So mtu akiwa na doa kuwe na wanawake wangapi?
Ina depend na mtu. Hiyo ni personal choice ya mtu. Siwezi sema lazima mtu akuwe na a certain number of women. Hiyo ni personal choice ya mtu.
Hasara.
Sawa, tusomee the next tutoke hapa. Najua huyu jamaa anataka kukupasha lakini acha tutoke hapa.
Niachane na yeye. Ati Vera Sidika's ex-husband Brown Mauzo announces he will run for Kileleshwa MCA seat in 2027. Clout.
Unaona ataweza? Juu kuna msee nilikuwa na yeye anasema kusimama MCA peke yake mtu anafaa kuwe na karibu 50M.
Ah, unajua shida ya watu celeb, crowd inawadanganya. Unajua inawadanganya but kwa ground ni so different.
Watu wa online.
Sidhani, wewe unaonaje? Mbona hapo uongei?
Mimi politician. Politics mimi nitoeni hapo.
Wewe unaonaje?
Kwani ndo
Kwani una point of view?
Tulia.
mimi naona pesa yako nayo nunue tu kwa shamba mahali.
Koja tulia. Unajua mimi kitu
Ache kuwaste pesa kwa MCA.
Ache kuishi kwa politics itakuwa noma.
tulia, unaona kitu yenye inasumbuanga watu wengi, hata Obinna uongelea hii kitu. Kitu inasumbuanga wasee wengi sana hawa watu mabloggers. Ni wakishapata pesa wanaanza sasa kufikiri. Kuna wale wanaume wenye ufikiria na huku chini. I think you understand. Eh?
Mimi na understand.
Ehe, kuna wanaume wenye ufikiria yani hiyo tu wakati tu flag network imesoma 5G, anafikiria what to do, ni pesa tu kupeana apewe, una get? So kuna wale wanaume wenye wakipata pesa wanafikiria kuinvest, na kuna wale wenye wakipata pesa wanafikiria kupiga raha, kupiga raha.
Sasa mtu kama Brown Mauzo anafikiria nini yeye?
So huyu mzee hii kwanza kitu ya kwanza huyu Brown, kitu ya kwanza mimi naweza kuambia ni maybe ni clout. Yeye anataka ku gain that attention ya fans wake sana.
Wase.
Apate ile attention. Unajua hadi mimi kuna ile kitu yenye huwa nafanya kwa vitu zangu ndio nipate ile attention ya mafans wangu. Nafanya ka kitu ama nafanya tu kitu ya upumbavu ndio nipate ile attention. Huyu jamaa anatafuta attention, man.
Sawa. Uganda kuna kampeni inaendelea Uganda. Na pia Tanzania kuna kampeni, lakini sasa ya Uganda ndio inanibamba sana because Museveni alikuwa anasema like anaambia Bobi Wine yeye atulie, amuunge mkono sasa amsupport akuwe president mara ya mwisho, alafu akimaliza yeye atamsupport.
Amalizie tweet.
Wewe unafikiria Museveni anafaa baada ya kuwe president Uganda?
Kama hajapata kompesi aingie tu.
Umsa amerule since nzaliwe.
Si ni sawa kama hana competitor si wache arule. Shida iko wapi? Na watu wana, wewe umesikia Ugandans wakicomplain?
Lakini umeona crowd ya nani? Ya Bobi Wine na crowd yake.
Nani ako na ni wengi?
Bobi Wine ako na crowd.
Basi si basi Bobi Wine achukue tu basi. Museveni apumzike kidogo.
Apumzike, si ndio?
Cause amekaa kwa kiti for long.
Unasema politics kijana.
Hapo kidogo mnanipiga tu kiboko mimi.
Wewe utaenda home sasa kama huwezi changia hapo kwa politics.
Ai. Unajua goja kwanza. Unajua mimi nikianza kuongelea politicians nachomanga. Huwa naingia na kuchoma. So that's why nimetulia.
Ama ulitishiwa maisha bro. Umekwanga ukiongea mbaya
Tulia,
Labda
sana.
tulia.
alibebwa na Subaru na hatujui.
Unajua ngoja tu, ngoja tulia. Unajua Yoweri Museveni, mimi by the way on my side, by the way, if unani watch hapa kwa Mkenya TV, just look, nitafute tu, ni inbox, ni hakia account yangu, nitafute King Jayden pale kila mahali. Mimi I don't fear anybody, by the way. I don't fear anybody, but Museveni ananisinya tu. That's full. Ebu wanasemaga disclaimer
Na disclaimer, wewe tu ndio umesema, sio sisi.
ni King Jayden wanitafute hiyo. Hiyo that's what I can say.
Sio sisi.
Kwa sababu kurule inji kuna watu wanataka hadi nasemwangaje that leadership bana.
So lakini Sam yeye ni leader. Unaona amewa lead from Museveni anakuanga ni president wangapi Uganda?
Bro, ona kuna unajua hata tulia.
Ni second ama third?
I don't know.
Mimi hata sifuatilia. Ngoja, ngoja, ngoja Mkenya nikwambie kitu, eh?
Acha tu Google.
Even you are a man. Unaweza ama tuseme Nadival, tuseme like wewe na Nadival mko kwa nyumba moja, like tulia.
Hatuwezi kuwa.
It's an example.
Weka tu hiyo example ina sound poa.
So mko kwa nyumba moja kama bibi na bwana. Bro, there is no way.
Ah ah. Bibi na bwana tu hapo.
Haya, tuseme kama kwa nyumba yake ako na bwana yake, si ndio?
Sema tu tuko kwa nyumba moja. Eh. Eh, eh.
Unajua there is no way that man anaweza kuwa tu anakuja kwa nyumba akisema hii kiti itoke hapa. Huyu hawezi make decision zake. Una get? Ni kama huko Museveni akisema tu mimi naingia kwa kiti. Hataki mtu yeyote kutokea huko kumpinga. That's not good, bro.
Okay.
Na natafutia nini Uganda hata si ndo namaliza kusearch.
Umepata? So akitafutanga. So kumekuwa na hiyo beef between top ni ninth president.
Ninth president of Uganda.
Okay.
Waligain independent yao ni kama mi hata hiyo vitu.
Lakini
Since 1986.
I was not a historian. 1986.
na ni 9.
Ninth.
Hawa.
Ninth president.
Okay.
Na amerule for how long? Imeandikwa.
Hujaandikwa.
Wamemusa amerule for how long?
40 years.
40. 40 years.
Ati 40.
Ah, director na tuchocho, ulijua aje?
40 years.
Amerule for how long? Hebu
By the way, from
Ndio naangalia.
check.
1984 mpaka saizi it's almost 40. Hey, 1984 mpaka saizi ni 40.
40. Mbona Uganda wafikiri?
Buda amepiga nne.
Eh, kwani waoni huu mtu?
Unajua watoto wenye wamezaliwa saizi Uganda, bro, unaona ka Afrika mzima. Afrika tu mzima tu kuna tu country moja inasumbuanga na uwezo wasumbua. Ngoja tu buda. Tuko 2027. You will be there. Sijawahi piga kura.
Si election yao next year, January.
Nasema yetu. Hiyo country ni hapa Kenya. Kenya is the only country in East Africa that can. Tukibweka inafaa country 39.
39 years.
Amerule for 39 years.
Hey, hii ni ya 40 yana imagine.
39.
40, tuseme tu ni 40 venye director amesema.
Hey, sasa wacha nikwambie only one country in this East Africa inaweza ongea isikizwe.
Sawa msomi director.
Umeona vile Nepal iko wapi?
Huko penye iko.
Sijui kwa continent gani.
Nepal iko continent gani?
Sijui.
Umeona vitu wamefanya? Iko Asia.
Unataka kusearch na pale kwa continent gani?
Nepal iko I think ni Asia, si ndio?
Ni Asia.
South Asia.
Huyu kijana amesoma.
South Asia.
Huyu kijana ni historian.
Huyu kijana amesoma.
Sawa chopi.
2027 we will be there. Sijawahi vote. Na unajua hii this round nayo kwa
Ah, lakini this round lazima uvote.
Atulisema, oh, ulisema una block watu wenye hata vote.
ballot inafika.
Wase wenye wana kura next year, kuanzia next week. Naanza kuwa block.
So ni cut off tu sahi. Mi anza na mimi hata sahi.
Una kura?
Mi sina mbona?
Ah, yani uapply uchukue.
Mbona?
Uvote.
Staki.
This time tunamtoa.
Ah, wewe tunakutoa kwa show. Wachukue kura. Advice kwa vijana mchukue kura.
Twende nalo, twende nalo, twende nalo.
So kumekwanga na nini fulani, kumekwanga na beef fulani between Toxic Lyrikali na nani? Huyu mwingine na Tipsy G. So Toxic alikuwa anaambia Tipsy G, mnani advice na niliwapita kitambo. So alikuwa anaambia hivyo Tipsy G after Tipsy G alikuwa amepatiwa inaitwanga silver plate.
Yeah, hiyo 100,000.
Ile ya 100,000 subscribers
Ni silver.
YouTube.
YouTube. So ndio nani Toxic alikuwa anaambia sasa Tipsy G ni aje mnani advice na nishawapita kitambo. Wewe unafeelaje wewe kwanza wewe Jayden wetu?
Jayden. Kichwa ngumu.
Una feel huyu jamaa kwa kichwa ngumu kama wewe ama Toxic? Anajiona like ame make it ama ni aje?
Toxic na Toxic ako sawa sababu, but wacha nikwambie, mimi naweza kuadvise, you are a blogger, a podcaster. Pia mimi niko kwa industry, pia Nadival ako kwa industry, si ndio? Bro, mimi naweza kuwa umenishinda followers. Lakini bro nikitoa ka kitu. Unaningam? So there is no way unaweza sema ati followers ndio kuna kuanga na wale watu kuwa na followers wa kununua. Kuna nowadays watu wana boost YouTube ama hujasikia hiyo kitu.
Mimi najua.
Sasa yeye asianze kusema ati I have my friend hapo tunapiganga na yeye tao shoot. Sitasema jina yake, anaweza hata bado akinisikia hakuna kitu anaweza nifanya.
Anaweza kufanya. So mtaje tu.
So yeye ako na 100,000 followers, but video yake ustruggle kufika so mbili views.
200 views.
200 video yake ustruggle ali boost.
So wale followers si legit.
Unaweza kuwa aje na 100,000 followers na huja monetize YouTube yako? Wewe unatupima aje kama unatuona kama nani?
Unatupima.
Sasa followers bro, fans, loyal fans. Unajua mimi naweza kuwa fan wako, mimi ni fan wa Masagara, anafanyanga vitu za nini, lakini sijai mfollow.
Masagara ni nani?
Anafanyanga content ya football.
Oh.
Namfuatilianga kila content upost huwa na watch, lakini sijawahi mfollow, imagine. Una get? Naweza kuwa fan wa Nadival na watch show zake lakini sijawahi mfollow.
Sasa nyinyi ni monitoring spirits.
So most of the guys wenye huwa wanakufollow bro, wanakufollow kujua vile unaendelea. Yani
Si ndo maana nyinyi ni monitoring spirits.
we tulia, usikue hivyo.
Si ukweli ama
Usianze
Ni ukweli.
so
juu mbona una watch na unisupport haufollow account yangu?
hata ile kuwatch nimekusupport. Unajua mimi naweza kuwatch na nianze kucheka pale na ni share kwa nani, kwa Mkenya, nianze kucheka na maybe tena Mkenya anapenda penda vitu zenye unafanya zinamfurahisha. So the more we share, the more your content ina go viral. Sio kukusubscribe. Hata mimi huwa si advise mtu kunisubscribe bro. I don't advise that. Hey, na advice.
Wewe kijana, wewe unapenda kupigana sana. Juzi ulikuwa unaambiwa watu wa subscribe.
Subscribe akisema
Enda mwangalie show yake ya last time yenye alikuwa na shoot ile tulishoot naye.
Ona kusubscribe nilikuwa nasema ukiwatch ona, by the way, si ati niko confused, siko madawa by the way.
Huyo ako confused leo.
Siko madawa. Kitu yenye huwa na advice ni msee bidii amekuwatch by the way. Mtu anakufuatilia, anakuwatch, ana comment video nini zako, una. Lakini sio tu lazima mtu anisubscribe. Sio tu lazima. Unajua watu huwa wanaona ati akikusubscribe utaenda fat nini. No. Mimi Mkenya ukinisupport, kesho nikuje nitoke pale nje. Watu unajua ukienda tu pale social media umesearch hivi wananiona kwa show yako unapata imeshoot.
Yeah. True. So wacha Nadival tusomee, kuna vurugu fulani imetoka pale.
Mwafrika.
So unajua iko nini podcast?
Iko nini host? I think so.
Podcast.
Sijui kama najua. Mi hata sijui kwani hizi vitu unajulianga wapi zenye mi sijui?
Mimi ni podcaster, lazima nikae chini na angalianga watu. Wao ni mamenta wangu pia.
Hata kama bado hujasema hiyo, umesikia nani ametoa yake?
Nani?
Allah Omoshu Jakababa 1 hour. Ako na podcast. Hiyo nayo hujasikia.
Niliicheki. So kuna iko nini podcast, kumekuwa na beef between Octopizzo na Khaligraph. So kuna Octopizzo alienda, I think ilikuwa Homeboys, akaongelea venye Khaligraph hajui kuvaa. So kwa podcast ya, kuna podcast nyingine inaitwa Cheesy Podcast ya Rapture the Scientist. Unajua Rapture? Rapture na akamseka kwa na kapicha yako kapicha.
Oh, sawa.
So Rapture naye alienda kuna podcast yake inaitwa Cheesy Podcast na bado huwa anapia kwa Iko Nini Podcast. So Cheesy Podcast, Rapture alisema nani ni fala? Octo ni fala, hajui kuvaa. So venye walikuja kwa Iko Nini Podcast, wakajaribu kuongelea kwa ni Mwafa akaanza kuuliza Rapture mbona alikuwa anaongelea hivyo Kali na beef ni ya Kali na Octo.
Kwa show.
So kuna venye wako agree hapo lakini wako kuonyeshana like tunaweza ongea hapa venye na kuenjoy hivyo, wewe utoke hapo umejam na sijui. So next time tukikuita pod wewe kuji. So umejam. So Mwafrika na nani na Rapture ni kama walikosania kwa hiyo kujaribu. Mwafrika alikuwa anatetea Khaligraph. Badala ya kutetea huyo msee ni msee wake, ni boy wake, walikuwa pamoja Ghetto Radio.
Ah, okay.
So umeelewa? So tusomee hapo sasa ndio tuendelee.
Nimeshika. Ati kama iko nini, tunakuanga very honest and na nyinyi. Our dude Rapture the scientist is on strike. Do we know when he'll get over his feelings? I don't know when. For people who don't know us, people who feel like we disrespected him by calling him out for saying Khaligraph Jones is fake because of his English accent and wearing fake timbers, yet he has money. Yes, it's within your feelings to feel like that, but as people who know him, we don't feel like we did that.
Yep.
Hey, ameambiwa hadi anavaa fake timbers.
Aliambiwa. So kuna kwanga na timba ya yellow?
Yo.
Ama mjui?
Mimi hapo kwa kuvaa bidii mimi nimeondoka na mimi by the way unajua hapo
Director labda tuambie.
Kuna kwanga na timba fake. Kuna kwanga, I mean timba ya yellow. All colors. So timba zenye Kali anavaanga si fake.
Huyo mtu vile ako na doa anaweza kuwa anavaa fake aje.
Zote hizo za yellow nini zote ni origi.
Sasa
Okay.
na mimi wacha nikwambie kitu.
mbona wana nini?
Unajua hapo pa kuvaa mimi sionangi kama kuna kitu origi na kitu fake.
Weka hujui mambo ya manguo, acha anyamaze tu.
We bora uvae. So hii t-shirt umevaa ni origi ama ni fake?
Tulia, mimi bidii niko na t-shirt. Una get?
Hii ni ya Gikomba hii.
Unajua by the way, kuna msee Unajua dressing code inalinganaga na kumatch tu vile umejimatch.
Hii ni ya Gikomba hii.
Unaweza enda uchukue huko manguo za 1500, 12 na msee aende tu pale Gikomba ukote na zile za 17 nini na uwe luku kukushinda.
Ina depend
Yeah, true.
That's true.
na kuna watu wana believe in fashion, like wana believe in original things, na kuna wenye wana believe in thrifting.
Wewe Nadival, tuseme tu kama penye unakaa. Maji mtungi moja unanunua pesa ngapi? Ya kurefill.
Si hatununuangi. Oh, ya kurefill.
Ajui.
Ati si ati sijui.
Yep.
Huku Rongai tu 20 liters tuna refill na so.
So,
Kwetu ni 200.
You see? So kila mahali penye unaenda unaweza pata hii t-shirt nilinunua Ronga 800, si ndio? Hapa Kware. Lakini hii t-shirt ukienda mahali kama Eastleigh unaweza pata tuseme ni thao. So kuna
Unge compare tu like mall na thrifting. Ukienda LC Waikiki, huko nguo ni overrated. Zara nguo ni overrated.
sasa hapo pa dressing hiyo maybe ni clout to me, naweza sema tu hivyo.
Si clout, si clout, it depends na mtu. Kuna mtu ana prefer original things, hawezi vaa fake. Pesa. Ukiwa na pesa ndo utajua mambo ya Gikomba si kitu. Kuna watu ama wewe ama u support.
mimi na support.
Support nini?
Unajua kuna watu huko nyuma wanapiga kelele. Wewe watu huko nyuma msipige kelele, mnaniconfuse hapa mbele.
Like ina depend. Kuna msee ako na do ana believe on wearing original, na kuna wenye ako na do
That's true.
Mimi niko tu kama huyu jamaa.
but ana believe in
Mimi bidii nimetoka
Mimi niko tu
thrifting.
na nguo.
kwa class ya mimi bora nimevaa lakini kwa kitu poa, mimi hivyo.
Si ndio hiyo sasa ndo nakwambia kuna ina depend.
Bidii nimeficha. Ona kama hii mtu anaweza jua unajua nikienda nyumbani, hii si ya Gikomba, hii nilinunua
Ina Gikomba.
Gikomba.
hapa Kware.
Hii ni hapa Kware.
Easily.
Hapa Kware.
Hapa Kware.
Lakini hata kama nilitoka na so tatu, si unaona
Hata siku yenye alinunua alilaunch. Alilaunch kwa channel yake. Kwani hamkuona hiyo show last week?
Hawakuona. Nani?
Hamkuona? Sawa, tuendelee. A Kisii man arrested for stealing a police Land Cruiser, claiming it is belonging to Kenyans and he pays tax.
Kenya ni wajinga. Kenya ni wajinga.
Lakini si ni mali ya umma, mbona alishikwa?
Lakini wacha ni unaona nini Mkenya?
Lakini sasa yeye alienda kuichukua bwana. Lakini Wakenya wazee wamechoka. Unaenda unaiba gari ya polisi.
Hapana.
Kwanza Land Cruiser na imeandikwa na ni GK.
Chika.
Si ni mali ya umma?
Mkenya, unaona vile corona ilikuja Kenya? Haikuua tu, ili affect. Kuna kale kasindano kenye tulidungwa kaliwacha akili, kalinyang'anya kandi zote akili kakatupea sisi bro. Kuna machizi Kenya, yani Kenya imebeba kila kitu.
Kenya hakuna mtu normal.
Alafu by the way that's true. Bro, kama kuna mtu anaweza enda atoke na Land Cruiser. Bro, serikali ya Moi uklik tu, ati uklik tu hivi ati Jayden ameclick kwa show.
Ungetandikwa.
Ati Moi, buda. Kesho mnanipata River Yala nikienda kuzikwa.
Ungetandikwa.
Lakini this generation ya sahi, these guys they are fearless.
Nimepatiwa freedom. Nimepatiwa freedom.
Unaona? Wao watu wa saizi ni wajinga, ndio sababu hata sasa sasa unaona Jayden anapiga mdomo sababu ako free, ako in ile serikali yenye anaweza ongea anything. Watoto kuiba Land Cruiser bro.
Manze si mchezo.
Aya kama that story nitaileta by the ending wa show tena tutadiscuss. Niko na ka story kingine tena Kenya wanafunzi wamefanya matukio huku. Sijui kama umekakangam.
Nimekang'amu.
Ehe, tutaongelea tu, twende nalo.
Sawa.
Tuendelee. Huyu na nyama zangi. Wewe sijui uliniletea nani huyu leo kwa show.
Nimekang'amu. So tusome hiyo tuna develop.
Wacha hata yeye ndo atusomee. Tusomee sasa.
Soma hii bro.
Mimi soma nilifika class 7.
Hey, ati Mogadishu City Club has issued an apology.
Unajua ningesoma Man City.
Sasa wewe sasa ni mimi nitasoma ama ni wewe utasoma Man City?
Sawa, soma nadi.
Sasa ungeniambia nisome ningesoma Man City, unajua hiyo.
Mogadishu City Club has issued an apology after its supporters were seen disrespecting the Kenyan flag at Nyayo Stadium. Awa ni huo alikojolea flag ama alifanyia nini flag?
Alikojolea flag ni mwingine.
Huyo alipiga teke.
Oh.
Na wao walipiga teke
Oh, so hizo ni two different stories.
Bro, hiyo
Oh.
wakapanguzia sijui si wapi.
kitu ilinifika tu hapa.
Wewe na wewe kila kitu ina hitingi personal.
Bro, bana, this my country. Unajua mimi nimezaliwa Kenya.
Sasa we taking too personal.
Tulia. Tulia. There is no way you can just come from you are a foreign, si ndio? Wewe ni mgeni, unakuja kutu disrespect. Bana tena.
Mogadishu ni penye kumekauka hakuna maji.
Mogadishu ni Somalia.
Si huko ndo kumekauka hakuna maji.
Unajua huko kila kaunti iko na president wake. Yaani hawana peace huko. Sasa wanakuja hapa yaani wako tu leadership yao hakuna ati president hawana ati sijui oni.
Kila kaunti iko na president yake. Are you serious? Are you sure? Wako na president bro.
Yes, wako na president hatukatai, lakini there is no way ati utasikia kama sisi hapa ati sijui ati president wetu ameenda sijui mahali fulani sijui kupiga nini. Vitu gani hizo zinaendelea?
Lakini nikuulize, wewe si tangu ukiwa primary, ukiwa scout, unajua the Kenyan flag is always respected.
Yeah.
Hata si ukipita karibu na police station wakikuwa hiyo parade yao, si lazima utasimama hata kama uko kando.
Waki raise.
So mbona hawa watu hawajui hizo nini?
Sasa wewe kwa nini yako wewe unaona walifanya kazi mzuri?
Ah, mimi sisema alifanya kazi mzuri.
Yes, anasema the flag is supposed to be respected. That's what she's trying to say.
Like nani hajui hiyo?
Sasa hata tusichukulie tu hao kwa kuipiga teke. Hadi kuna mademu wa Kenya wenyewe waliikanyaga.
Waliikanyanganga. But si ya juzi, hii ni ya kitambo.
Lakini it was recorded.
But haikusambaa venye ilisambaa.
But sasa hao ni watu hawajui.
But it was recorded, bro.
We na siasa.
Yes, lakini haikusambaa venye ilisambaa haraka. Ingesambaa mademu angeshikwa.
Lakini saa hizi unajua mmoja aliwekwa ndani. Kuna mmoja alishikwa, lakini kuna ule mwenye alitingiza tingiza hivi nyashi yake bado hajapatikana nikidhani.
Kama nini?
Lakini akipatikana tutaleta next kwa show.
Sawa.
Aya, hey.
Jux.
Juma Jux.
Juma Jux surprised his wife Priscilla Ajoke with 4.5 million. Hii ni ya Kenya, ya Tanzania ama?
Ay, ako wapi?
Yes, wife yake ni Mnigeria.
Ni dollars, huoni ni dollars?
Oh, dollars. Oh. Lakini ameandika hapo cash.
Huoni ni dollars?
Hiyo dollars ni picha.
Si, but sio ndio pesa ilipeanwa, ni dollars.
4.5 million. Kwani kijana ako na pesa aje?
Jux.
Juma Jux. Unajua wife yake, I think ako na mtoi sahi, si ndio?
Utajua aje?
Wife yake.
Hapo
Si ndio ile harusi yenye ilitrend sana kila mahali time yenye walifanya harusi?
Yeah.
hiyo mimi hapo mimi mtanisikilia.
So acha tuongelee mentor wa huyu msee.
Na vile napenda huyu mtu pia mimi, Obinna.
Serious?
Obinna.
Mbona mimi sipendi huyu msee?
Mbona upende Obinna?
Oh,
Na feeling sometimes
Napenda Obinna sana.
unachoma buda.
ana overdo things. Kama hii sio nataka kuongelea sahi.
It's good.
Hebu ongelelea kwanza ndo tusikie.
Soma.
Obinna anasema hawezi fanya DNA test kwa watoi wake.
Wewe unaweza.
Ati juu?
Mimi nikiwa na don nitafanya.
Ehe, soma malizia.
I can't do a DNA to my kids. You can cause trauma.
Juu it can cost.
Trauma to me juu it might be the mother lied to me.
Mbona anakuwa so personal?
Wacha nikuulize. So somea wa Tanzania cause kuna unamejua uko na wa Tanzania tena hapa. Waelezee Obinna anasema nini?
Obinna anasema hawezi fanya DNA kwa watoto wake, mama watoto wake wanaweza kuwa walimdanganya watoto ni wake.
So itamcause trauma. Itampea hiyo
Bro.
Itampea
attack, heart attack.
kizunguzungu.
Kizungumkuti.
Unyevunyevu wa ubongo yani.
Unajua kuna kuanga na kama msemo anasemanga mwiba wa kujidunga.
Wambi pole.
Tena hauna kinywa.
Naye mbona anatoatoa kila mahali?
So there is no way. Unajua tena sasa nimemwona ameintroduce kuna kaki pia ameintroduce.
Yeah,
Bro, wewe unaona mimi nasema once umezaliwa kwangu, wewe ni mtoto wangu. Hata akuwe ni nani aligonga, wewe ni mtoto wangu.
Lakini si angefanya tu DNA juu, kwani ako na pesa ngapi ya kushinda kusupport watoto?
Mambo na kuanza kufanya DNA mimi Mimi hapo pa DNA siwezi muencourage afanye DNA.
Ni juu maybe mtu ana clout chase na yeye maybe.
Buda mimi nimewekewa.
Wewe kwani uko na watoto ngapi bro?
Mimi niliekewanga kengine nikalea nikapata si kangu. Kakaenda na mama
Sawa ona.
Ulinichapia hiyo story.
yake.
Sasa hata Obinna akipata hivyo.
Si ndio anasema atakuwa na trauma ndio maana hawezi fanya DNA.
Yeah.
Ai, si already ako na watoto wengi. Sasa trauma gani itampata hapo na ako na
But unajua ona but
Sasa amespend hapo do yake.
watoto wengi?
kuna kuanga na ule unaona nini nani Mkenya? Kuna kuanga na wale watu wenye huwa wanashindwa kuhold that nini.
He's too emotional in short.
Ehe, yeah, kuna kuanga sasa that's why ako anajicontrol. Unajua once you know yourself na unajua tu hii kitu nikifanya itaniletea shida. Unaona? So unaziba ufa, usijenge ukuta. Ziba ufa mapema. Ako right.
Sawa.
Acha kutoatoa basi kila mahali.
Tusomee hiyo ingine, hata kuna mtoi mwingine sasa ndio hiyo nataka tuongee. Sasa yako na mtoi wako na 1 year.
Ui. Congratulations my mentor. Hey.
Oga Obinna shares screenshot of chat with baby mama who got pregnant and gave birth on September last year without his knowledge. Ndizo ma screenshot, utawekea screenshot hapo ajisomee.
Ai, hapana.
Hii ndo niliona ya juzi. Si ndo imekuwa ikitrend hii wiki mzima.
Yeah. Ako na mtoi sasa yako. Ako 1 year?
Hey, it's one year now.
1 year because alizaliwa September last year.
Na masiku siku.
Ako 1 year, yeah.
Na masiku siku.
Huyo kijana anapigana stick hapo nje mbaya.
Na unajua nini? Huyu mtu yeye ali reveal that huyo mtu alizaliwa siku yenye alikuwa ameenda kupiga hiyo show yenye ilikuwa ya Kitale.
Ya Kitale.
So yeye alipigiwa simu tu uko na mtoi.
Simu.
Lakini tena
Sasa wacha mwenye unasema anaudhi. Hawa ndio sasa wananiudhingi, hawa wenye unataka kuongelelea. Wacha Obinna. Huyu. Hebu soma hawa watu.
hata kama bado hata kama bado hujasoma,
Hao ndio sasa clout chasing.
Bahati.
Bro, unaona hawa viumbe wenye unataka kuongelea, hao viumbe. They are, unaona hawa watu wako best hapa. Unaona hapa akili.
Akili.
Ai, si ali clout na kupeana mita kwa Harambee Stars. After that nani ni nini ilitokea?
Aliongelelewa.
No.
Aliongelelewa.
Kuna song alitoa, bibi yake alitoa.
Oh, hii yenye imechukiwa na kila mtu.
Ilikuwa ya kuleta attention.
Hii yenye Patelo na D wali
Achana na vitu ya kina Patelo, achana Patelo mimi
Kuna ile ngoma yake yenye.
ngoja, si kuna song yenye Diana si ni hiyo ndio Patelo aliingililia.
alikuwa na
Si ni hiyo. Na bado mnaniambia hapana sio hiyo.
bibi ya tajiri. Oh, bibi ya tajiri. Mimi sitakangi kunitajia Patelo kwa akili yangu, ndio sababu nini.
Si ndio ninasema. Juu
So unaona hiyo vitu yenye alifanya ya kuclout.
Wewe kwa nini hutaki kutajibu Patelo? Patelo atakufinya.
Achana. Ulisikia aliambiwa juzi atapigwa ngumi, atapigwa head, akunie chuma.
Lakini wewe.
So, jamaa they are smart bro. These guys they are smart. They know how to nini kutafuta pesa. Hawa. Hey, bana bahati nayo kwa kutafuta pesa. So after sikiza, after kunini hiyo nini ndio akatoanga hiyo ngoma.
Aya, wacha sasa tusomee story tusikie ni nini.
So uliona ikaenda.
Sawa.
Aya.
Bahati Diana Marua says that their wedding ceremony will go for 10 days.
Sasa ame overdo.
10 days.
10 days sasa ana celebrate nini?
Celebration tu. Wanalala saa ngapi?
10 days.
10 days bro.
Ah, hiyo nayo ame clout sana.
Sasa 10 days sasa. Hey, hapa by 10 days
Birthday is overdue a whole month kuvibe, but ikifika date ya birthday nimemaliza story ya birthday. Au harusi 10 days. Aizi, wana overdo.
Kuna huyu msee fulani sijui anaitangwa nani, nimesahau jina.
Bolo.
Bolo. Anaitwa Bolo ama
Huo pia ndo mwingine, huyu ndo fundi, fundi ni mmoja.
So Bolo na Obinna wamekwanga na beef. Sijui kama unajua ni clout tu, si ndio?
Si beef. Ni Demi ya Bolo, sijui anaitwa aje, nimesahau jina yake.
Mweni, kanini ama mweni.
Huyo sasa alijuana na Obinna before Bolo, like friends.
Lakini unajua kuna kitu nimenotice hapa, pia Obinna anapenda clout sana. Sababu sikiza.
Si clout, wewe unapenda kuingilia Obinna sana. Hebu acha nitetee Obinna. Mafans wangu, hebu sikia huyu na Obinna.
Sikiza. Wacha niseme alafu nyinyi najua ni baba yenu lakini wacha niongee.
clout ya gani? Oya, clout gani?
Obinna anapenda clout sana.
Gani?
Clout amefanya clout gani?
Unakumbuka ile time yenye walikuanga wanajifanya wamekosana na ule alikuwa anaitwa nani, ule karipota fulani kama Mswahili kanaitwa nani?
Ali.
President Ali.
Si nimeona hiyo beef bado iko.
Sijuzi wali zi.
Hakumsalimia.
Si, Ali alijuza alikuwa kwa Obinna show. Hujaochi hiyo show, si ndio?
Hiyo
Nimefanya niliona.
Akasema aje?
Unaona?
Hiyo kitu ali script ndio wase waone wamekosana.
Si Obinna alimuuliza, si Ali tena alimaliza akamuuliza mambo na TV47, hiyo vitu ilifanyika TV47 akiwaambia ali script na
alafu
Sasa unaona? Sasa hii beef ya huyu na huyu, huyu na Obinna pia
Obinna si ali
si beef, yao si beef.
inaweza kuwa
unajua ile kitu
Walikuwa si amekuwa kwa show ya Obinna juzi, Bolo amekuwa kwa show na niliwatch hiyo show, akasema walikuwa
kukua show.
hey, mnatetea huyu msee lakini wacha niwaulize.
friends. Si ati nimemtetea, hiyo ndio reality. Unaweza kuwa uko na beef na mimi unakuja kwa show yangu, mimi hadi siwezi kuongelesha
Hii kitu imeanza ku happen after yeye kukua hapo.
kwa show hii ya juzi, hii show yenye ina trend ni
Ndio maana wanabishana hivi, huyu asija ameenda Mombasa amepeleka sijui bibi anaendesha nini huko, akaambia si ndio, akaambia Obinna wewe yuko ligi yangu. Wewe bado umeparara.
but sasa unajua tena
Bado ameparara? Oya, nani huyo?
ngoja. Beef kwanza ilianzia Obinna alijenga nyumba lini?
Bolo.
Kitambo. Acha niwaambie penye beef yenye the so called beef yenye hakuna. Obinna alijenga nyumba like I don't know 7 years ago ushago kwao. Bolo naye si ndio anataka kuanza kujenga nyumba. So Obinna aliongea the same time yenye Bolo alipost hiyo mambo ya kutaka kujenga. So ikakaa ni kaa ni beef, but Obinna hata hakukua huko. Hizo ndio vitu zilikuwa zinaongelelewa kwa show. So hakuna beef. Alafu huyu Mueni, tusikie sasa, Mueni na Obinna have been friends hata before waanze kudate na Bolo.
Hakuna beef, hii ni clout.
So unaona?
Hapo huyo dem alisema hivyo. Hapo najua.
Sasa hakuna beef, ni ile tu venye tunaweza cheza na tunaweza joke na wewe, but sasa uchukulie ni kaa ni beef.
Ndio nasema mimi kwangu side yangu nasemaje?
Unasema aje?
Amnielewi juu nyinyi huyu ni baba yenu. Nasema hapa hawa se wana clout. Hakuna beef, ni clout tu wana chase. Ndio wase waona walikosana.
Sasa useme ni clout. Sawa.
Sawa?
Sina maoni.
Surely.
Sawa.
Hey, buda, Obinna.
Nana najua Vindi.
Vindi namtambua.
Vindi.
Vindi ni huyu wa kugonga teke ati
Mwenye anaruka ruka.
Kingaro ni kinoma sijui kapeti.
mwenye anaruka alafu ananyang'anya watu simu.
Kama
So nitakushanda.
TikToker.
So kuna siku imekuwa siku yake mbaya sana.
Nimeona.
Sijui alikuwa wapi.
oh, alikuwa anatembea alikuwa hapo hakuwa anapiga content.
Alikuwa anapiga content.
Hakuwa anapiga. I think ndio alikuwa anaenda.
Alikuwa tu anatembea. Ndio alikuwa anaingia site.
Akapatana na boy fulani.
Na huyo boy alikuwa Vindi ambaye kimbiza alikuwa anti yake.
Mama yake.
Unajua sasa alisema
One.
Anti yake, niliona anti yake.
anti yake. So unajua ni kama mimi huwa na kuwatch tu. Ni kama vile mimi kuna wale wa jamaa huwa wananiwatch tu hapa nikipiga panganga. Sasa nikiwa napita pale Ruiru kinirambe. So Vindi unajua hizi vitu zenye Vindi anafanyanga, kuna zile uscript na kuna zile ushtua. Sasa zile zenye ziko scripted Ndio zenye huwa hafuatiliwi sana.
No.
Though huyo madhe ilikuwa script.
Unajuaje?
Na sasa mbona watu
Sinaona ude
Hiyo ilikuwa script.
wako na beef?
uboy. Wacha tusikie venye uboy alisema. Juu uboy alijam sana.
Vindi ndio nakwambia Vindi ukipata amepiga content na mama ni scripted.
Wacha tusikie
Lakini wasichana kama Nadival, oi, mpaka avunjike.
venye alipashwa
Mi ningemgonga,
Hata kama ni content, tafuta
We?
ningemtandika.
content ingine. Unaona, wacha nikwambie ukweli. Kama ni content, tafuta content ingine.
Yako serious.
Lazima ujue kuna mama za watu, bro. Lazima ujue kuna mababa za watu. Ukishindaka tu vya kusema mimi juzi naona anti yangu anaanguka kwa kamera, kwani ina make sense wewe mama yako nani anasumbua? Ndio na wewe fungua simu yako nikwambie ati anti yangu ni nani? Unauliza kwa wapi? Una content yako unafanyanga wapi na wapi? Hapana, usiniulize kwa wapi.
Huyu naye alikuwa tu na mashetani zake huyu mdada.
huyu boy. Lakini mimi kitu ni bamba, Vindi anakuanga confidence sana sana sana. Ni msee yani
Kuna wakati huyu jamaa si ati tu ni mtu mwenye unaweza enda, ni mtu tu mwenye unaweza enda umvae tu vile unafikiria.
ni msee ako na confidence mbaya sana.
Yaani ni mse tena unajua atembeangi tu solo.
Kuna
So unajua ni ame make friendship na makarau. Sijui kama umeona hizo video za amepiga na makarau.
Simfuatiliangi sana.
Ame make friendship. So huyu mse pale tao kupata makarau wenye anakaanga hapo, unapata amekaa nao anapiga. This guy ameunda jina, amepeleka mizizi.
Sawa.
Unaona?
Sawa. Sijui director anakwambia nini, lakini tuendelee tu tusomee hiyo
Vindi,
Anaongea sana.
ingine.
by the way, Vindi huwezi muattack tu vile unasema hivyo. Lakini the advice mimi naweza pea Vindi ni like
Aangalie, a change content ama.
Hayo content yake iko sawa tu.
hapo pa kuchange content ni vigumu bro. Kama mimi unajua kuna content nilikuwa nimeanzanga ya kwanza kutongozanga ati wa mama kwa barabara.
Hey.
Niliona ulipigwa.
Hiyo bwana, hiyo ilikuwa ningepigwa.
Au kupigwa?
Unajua naweza kuta naweza kuta hiyo content yangu ya kwanza yenye nilifanyanga kutongoza mama, unajua saizi iko 1.4 M.
Niliona. Niliona. Wapi?
TikTok.
Oh.
Hata nini, hata nini?
YouTube ningeshtuka.
Hata Facebook iko na I think ni 2. So Mkoro aliniambianga unaweza tongoza mwanamke wa wenyewe hata kama mmescript na kumbe bwana yake amewatch that. Once anakutana na wewe kwa njia hatataka kujua it was scripted. Anaweza kuanzishia kesi. Sasa hapo mahali pa Vindi, I think tu kitu mimi naweza mwambia
Atafute basi watu wata act na wao tu.
akuwa anapiga behind the scenes sana. Kuna kuanga na ile introduction, kama kuna ukiwatch hizi ma pranks kuna kuanga na introduction, so unawatching pranks. So mse anapiga intro. So by the in case of anything,
Unajua pia unajua sahii, hata sahii ukifanya content uonyeshe watu hii kitu ni script, hawatakufuatilia, wataona vitu zako zimekonga za uongo, so hatutaki. Unajua pia sahii watu wanataka original things.
si ni kama huyu Comrade Flavor, unajua hizo malo test zake huwa ana script.
Yes, hata kuna juzi niliona kuna dem fulani alikuwa amemscript na nilimuinbox akanipea namba, so tumepanga atakuja tutapiga interview naye.
Oh yeah. Oh.
Nani anakuja?
Atuambie. Kuna dem fulani aliscript, niliona hiyo show yao. Alafu nikipita TikTok nikamcheki, nikamuuliza hiyo kitu inakuanga ukweli ama ni uongo, akaniambia ni uongo, yeye alilipwa 700. Hizo text hakunanga kwa hiyo simu.
700. Are you okay?
Unajua kuna
Yeah, 700.
700 ni pesa ya kuenda kukalia chini
hata kuna wakati, hata kuna hiyo ndio kitu iliharibu tena show ya Pluto.
Yeah.
Tena Pluto alifika mahali akaanza kuscript na watu walimgundua.
So hiyo kitu iko nini alisema italeta. So tusomee hii, director manzana tusomea somea hapo.
Hatuja focus.
Sawa,
Ati no, Nicholas Kioko and Wambo Ashley announced they're expecting baby number 3.
Amejua aje nika ako?
Ako poa huyo boy? Ako poa?
Ako sawa?
Ah.
Boy.
Ako sawa.
Wewe una expect baby number?
Nicholas Kioko.
Unajua Kioko ako na mbegu strong. Na unajua ni Mkamba huyo.
Ako na kakitu.
Ako na strong. Sasa
Ako na kakitu.
hapo mimi naweza ona tena kuna tuili.
Ako na pesa. Kama uko na pesa sawa, jaza watoto.
Sasa ndio nasema sio baby number 3. Mimi naweza sema step 2. Amemaliza step 1, twins. Sasa I think that's a step 2. Maybe second born, sio third born. Si unajua wawili walizaliwa. Tena hawa ni wawili.
So hao wengine wanaweza kuwa.
Sasa uta count 2 as 1, si 1 2 alafu number 3. Wewe na wewe unapiga hesabu gani?
Si watakuwa 4.
Ni 3.
Wewe unielewi.
So unajuaje hiyo boy lingine bado ni twins?
Oh, twins.
Ai, huyo jamani mnoma, si walisema wanajua hizi mastingo za kuzalisha twins.
Ai, uongo. Hiyo nayo ni uongo.
Ni uongo. Twins.
Walisemanga kwa Obina show niliochingo show yao.
Twin hapana, hiyo ni story.
Akasema ati kuna stingo yenye hey, bado bwana jamaa tuambia comment section.
Huyu pia ameanza kuclout hapa kwa issue yetu.
Hiyo ni story.
Hapana, wewe Ochingo Obina alisema kwa Obina show.
Sio chingi Obina aje na anapenda Obina. Tushasema hapa mimi ni wa Obina.
Obina iribo.
Hadi niko na namba, nikupe mpaka hadi namba niko nayo.
Hey. Mpigie. Pigie.
Sawa. Boda boda rider set Audi fire along Thika Road near KU. Hii ni story ya juzi by the way.
Nimeiona. Hao watu wa ndugu wanakuwa na ufala by the way.
Wako na umoja.
Wako na ujinga sana.
Wachome udi na mtu wa nduthi.
Audi.
Si Audi, Audi.
Sio Udi. Udi ni ya kukunywa bangi, kuvuta bangi na kuleta kufukuza mbu. Hiyo ni Audi, ni gari.
Hadi
Eh. Ni nini?
Hello. Hii bana. Director inaitwa Audi ama Udi?
Ngoja.
Gari inaitwa Audi.
Audi.
To Google translation.
Si Udi, ni Audi.
Sio Udi.
Si ndio imeandikwa hata hapa.
Anajua asi hudi, sisemi kuna
Hii
Wewe umesema hudi.
Udi ni ile ya kuchoma kwa nyumba, ya kufukuza mbu.
Wachome hudi.
mi sisemi yo.
Gari
Unasema gari.
Audi ni gari, Udi ni ya ku.
Okay.
ya kuchoma kwa nyumba.
So walichoma hiyo gari kwa nini?
Iligonga msee.
Aya, sawa.
Eh?
Iligonga msee.
Ndio nilikuwa nasema watu wa nduthi wako na ufala sana.
Sasa wacha niulize Nadval. Wacha nikuulize.
Ingekuwa mtu wa nduthi ndio amefanya nini? Ameiba. Afai pia yeye achomwe, nduthi yake ifai ichomwe.
Wacha na mimi nikuambie kitu. Unaona hii kitu yenye wametoa hii nini ya ukifanya makosa unachomewa gari. Ukigonga mtu, ukileta ujinga unachomewa gari. Hiyo kitu mimi naona iko best kwa sababu kuchoma gari iko best kwa sababu hawa jamaa wanakuanga na kiburi fulani.
Kuchomwa gari.
Ona? Bro, tulia.
Kiburi, nani anakuanga na kiburi?
Hapana.
Tulia, tulia.
Watu wa nduthi ndio wako na kiburi.
Ama jamaa
Nani before mtu mwenye wa gari na mtu wa nduthi, nani uko na kiburi?
Mtu wa nduthi, uongo.
watu wa gari wako na kiburi bro.
Mtu wa nduthi ndio ako na
Sasa wewe mbona unasema wachomewe gari?
Eh?
nini?
Sasa umegonga msee bana.
Wewe unaongea nini?
Ngoja, msee wa nduthi nao unajua
Unagongaje msee?
Nani ako na kiburi?
vile wanakuanga arrogant.
Eh?
Nani ako na kiburi? Between mse wa nduthi na wa gari kama accident imefanyika.
Ni mtu wa nduthi.
Huyo mtu wa gari, hawa si wa gari wao wanaongeanga shit.
Uongo.
Wacha tu nikwambie tu.
Mtu wa nduthi ndio anaongeanga matope kabla msee wa gari. Mtu wa nduthi afikiriangi. Watu wengi wa nduthi, okay, siko baya by the way, watu wa nduthi msinikujie.
Ah.
Watu wa nduthi wengi ni watu hawako learned.
Sasa unaua aje? Unajua mimi unajua unaona? Tulia.
Ya wewe, ati watu wa nduthi wengi wayuko?
Nimesema wengi, wengi, wengi ni wengine hata ni
Eh, hawayuko nini?
Watu wa nduthi unajua watu wa nduthi wengi unajua ni watu wamesoma lakini wamepotelea kusupport Chelsea.
wakora. Sio wote. Sasa ona
Kupoteza kusupport nini?
Kusupport Chelsea ndio penye wanapoteleanga.
huyu ameingia kwa
That's where we go wrong. Unaona?
Kwani Chelsea si timu?
Akili yao yote imeenda kusupport Chelsea.
hakuna mtu,
That's where they go wrong. Unaona?
nakwambia hakuna mtu arrogant kama mtu wa nduthi.
Okay, Mkenya, wacha na mimi Mkenya, wacha na mimi nikwambie kitu. Unajua wewe Mkenya saizi mtu akikunyuria saa hii, una get?
Kunyore, what is that?
Mtu akuue saa hii,
Eh.
What is that?
tulia.
Bwana tema hiyo mate.
So ngoja kwanza tu nini kunyoria ndio kufanya.
Tulia. Tulia, kuua, kuua.
Kunyuria ni kuni.
Oh, sasa mimi sijui sheng.
Tulia, mtu akuue saa hii. Tuseme tu mtu amekuua. Huyo mtu amegonga kwa njia, tuseme ni mtu yako, ni breadwinner maybe area yake, unaona? Sasa unajua ni watu wangapi wenye wako nyuma yake wenye watasumbukana because of you?
Wengi.
Ni wengi bro. So hapo inafaa
So wakichoma gari ndio huyo mtu mwenye amegonga watoto wake watasumbuka.
mtu, unaona watu wenye hawafanyi kazi yao ni hawa watu wa traffic. They are the first guys wanafaa wafike pale kwenye hiyo nini imefanyika.
Wewe una support nini King?
Mimi I'm not supporting anything but I'm trying to explain a point.
Jenny na nini? Ana atia support nini?
Unaona?
Between wachome gari ama wasichome.
Tulia, watu wenye wako na makosa, watu wenye wako na makosa pale, watu wenye wako na makosa ni traffic.
Hapana, watu wa nduthi kwanza wanafaa wagongwe.
Points, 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 points.
Unaona? Watu wenye wako na makosa ni traffic sababu nini scene hiyo iki happen, wanafaa wakuwe watu wa kwanza kufika that place.
Unajua sometimes wako mbali, so
Nani?
Eh?
before wafike.
Before afike gari iende tu. Kama ni mbaya ni mbaya, sababu bwana bro umeua mtu.
Wewe sijui mbona una support watu wa nduthi. Ushaipata watu wa nduthi vile wanakuanga violent.
Mimi support mtu, hakuna mtu na support, hakuna mimi mtu na support.
Watu wa nduthi unajua uja witness uko, mimi nime witness watu wa nduthi vile wanakuanga very arrogant. Watu wa nduthi hata kugonga hivi ashike kio, matusi ndo amejaza kwa mdomo. Watu wa nduthi they need to
Wao watu wako
Aya.
change.
na maneno kwa maboma, wanatoka huko wako wanawake wamewapiga
Nadia, tusomee tumalizie hapa.
Ati police in Narok have arrested a suspect after a viral video showed a pregnant woman, Jacqueline Semeita Rotiken, being brutally assaulted in Kareta by three men including her ex-husband. Si mabrothers wake, si nisikie ati hao maboy ni mabrothers wake.
Hata pia mimi nilisikia hivyo. Ati wanamchapa hivyo sababu ameolewa kwa mtu mwenye familia ipendi.
Labda amekataa kurudi, alikataa kurudi huko.
Kurudi.
Hapana, mi nilisikia story ilikuwa wanataka aolewe into a new family yenye yeye hataki. Ye anapenda mtu fulani na wanataka aolewe into a new family yenye the brothers wanapenda. Una get?
Na alikuwa na unajua kitandiko hizi, hiyo video sijui kama niko nayo. Alitandikwa maviboko kwa na
Alipigwa vibaya sana.
Niliona.
sinasikia ako na ball.
Huh? Ako na ball.
Si ndio?
Shame on you manze. Wamasai wanafikiri tunaishi.
But sinasikia alikuwa rescued.
Unaona
Lakini hao Wamasai nao wataona cha mtema
sometimes
Ni mabrothers
kuni.
wacha niulize
wake.
Haya wataona cha mtema kuni.
Nadval kitu.
Niulize.
Nadval, wewe tuseme tu wewe umekuwa na msee For a long time, maybe amezaa na yeye, alafu akakukosea na ukaenda ukapatana na msee mwingine na tena akakukubali na mtoi wako, alafu your ex husband akam anataka kukuoa maybe sasa hiyo time alikuwa hana kakitu, na sasa hiyo time anakuja akona at least akona,
Akwende huko. Simtaki, hakukua, nisha move on na huyu mwingine, we are moving on. Wewe ulikuwa wapi niki move on? Kaa penye ulikuwa.
unajua out of 100% maybe huyu ni 1 2%, lakini 99 yote watarudi.
So unatetea Nadi this round.
Sasa si amesema ukweli hapo, ako right.
Wewe utarudi? Mi siwezi rudi. Mbona nirudi na nisha move on na mtu mwingine?
Unakumbuka hiyo show yenye nilihost hiyo, nikakwambia wasichana wenye wanakuanga wamezaa almost 99 98, almost 80% wanakuanga loyal. Lakini hizi zingine 20 ni malaya tu.
Hapana. Baby daddy akikuruka uende mbele upate mtu mwingine, move on na mtu mwingine, huwezi rudi kwa matapiko.
Hapo unajua hapo ndio penye wasichana wa Kenya wanaendeanga wrong.
So unataka aje, bro?
Eh.
Wewe unataka aje?
Nirudi kwa matapiko ama nisonge nikisonganga?
Unaona hapa nini?
Mbona asemi hapo? Ngoja kwanza.
Tulia.
Nirudi kwa matapiko ama nisonge nikisonganga?
Mimi nakuunga mkono, nakuunga mkono.
Umekuwa mpole aje?
Huh?
Umekuwa mpole aje kwa hiyo story?
Hapo nimewahi kipitia. So
Ndio maana amehumble. Unajua hiyo si nature yake kuhumble.
unaona bro, hapa ndio penye mahali penye wasichana huendea wrong. Unapata dem alizaa maybe akiwa shule. Kwa unajua nowadays tu hakunanga mimba inakuanga na ajali, unaona?
So nitumie mimi.
Hakunanga ile ajali ya
Tumia huyu, anapenda example zako sana.
so unaona hakunanga by the way hakunanga kwa mimba hakunanga ajali,
Acha nisikie point yake.
Ah, iko.
unaona?
Iko yangu mimi nilipata ball nikiwa high school.
Iko.
Tulia.
Haikuwa planned.
Tulia.
But mli plan sex.
Lakini kuenda kukulana si mliplan.
Eh.
Sasa hiyo si ilikuwa tu nani alijua mimba itatokea?
Ah, si mliplan. Na mbona mungevaa CD?
Si ilikuwa tu hiyo moment.
Ah, zi bana.
Eh.
Una
We wacha tufikie hapo manze. Hawa sasa watapingana mpaka kesho manze. So hiyo ndio nini, zile trends tumekuwa nazo leo weekend ni mingi sana, nimeona tukikaa hapa na kuna show ingine inafaa ikuwe ikiingia hapa, kuna wase wako hapo wako standby. Tutakuwa tumeweka sana. Vitu ni mob sana. Kama kawaida King amalizangi kuongea akiwa kwa show. So ndio maana tumeachana tu nayo, tuachie hapo.
We.
I think maybe kama wale wa Masai labda gava itawatafuta manze, lakini wakufanya kitu poa. Hiyo kupigana hivyo mimi sipendi violence.
Ni brothers. Nakwambia ni brothers wake.
Haina shida, hata ukue bro akue mtoto wako hufai kumpiga hivyo. Oh, alikuwa anampiga na unajua zile ni rungu, unajua rungu za Wamasai venye zinakaa.
Si niliona hadi Odem alikuwa anainua hivi mkono anapiga nduru.
Mpaka zinalia pa. Zinalia ta.
Na usi ni kufura alifura.
Hapo mimi ningekuwa tu president.
Aliumia.
Sasa wewe hizi ni story gani unaleta?
Acha tu niache.
Sawa, shukran.
Juu ningeongea chafu.
Sawa. Shukran for watching Mkenya TV show. My good name naitwanga Hesbon Kenya.
And your lovely pretty amazing host Nadival.
I go by the name King Jayden 254 mwenyewe.
Tupatane next week majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mungu awabless sana na mkuwe na
A good day na mfinye hiyo button.
Na mmoja weekend, hii weekend tuko na maneno, mkiwatch tuwatch hii weekend tutaona.
Mkenya TV. Yeah. Ushajua form ni Mkenya TV.
Kabisa, TV nambari 1 ndani ya Rongai. Boom.